Mtazamaji wangu, niruhusu tuvuke moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa. Namwona hapa Kevin Mutai. Kumbuka kwamba pia kaunti ile hii leo wanahabari walikuwa wamejitokeza kwa wingi ili kupaza sauti na kusema semi zao. Lakini Kevin Mutai, sijui kama hawa ni wanahabari unaozungumza nao ama ni Wakenya ambao wanagusia hili swala la kuteuliwa kwa mawaziri.
Naam, hapo awali Frida, tuliweza kuungana na wanahabari kutoka kaunti hii ya Mombasa wakiweza tu kuungana na taifa zima kushiriki katika maandamano ili kupinga yale mambo ambayo yaliweza kufanyikia wakati wa maandamano ya kushinikiza serikali kuweza kuwajibikia matakwa ya Wakenya wa kawaida. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuko katika uwanja wa Serani hapa Mbaraki, kaunti ya Mombasa, na ni kundi la watu tu ambalo limeweza kufika hapa, hasa wakazi kutoka eneo hili baada ama kufuatia matangazo ambayo yaliweza kufanywa muda mchache uliopita na Rais William Ruto katika uteuzi wa baraza la mawaziri. Na katika uteuzi huo mtazamaji, aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho aliweza kuteuliwa na rais na kupewa wizara ya madini na hata vile vile wizara ya uchumi wa bahari. Na wakazi hawa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba wameweza kufika hapa na inaonekana kwamba idadi yao itaweza kuongezeka. Tunia na madhumuni ni kuweza kusherekea tu uteuzi huo, na pengine tu moja kwa moja niweze kuungana tu na baadhi yao tu tuweze kupata kauli hasa wanapokelea vipi uteuzi huo na hisia zao hasa kwa ujumla ni ipi. Ukianza kwa majina, unaitwa nani na umetoka wapi?
Kwa majina naitwa Ashraf Muhammad ya mtaa wa Kisauni.
Mbona umefika hapa kwa leo?
Nimefika kwa ajili ya kusherekea kwa kuzawadiwa Hassan Ali Joho kupewa hicho kitengo, na tunafurahi kwa sisi sote wakazi wa Mombasa, mimi iwapo mmojawapo. Tunashukuru sana kwa sababu itakuwa kwa kwetu ni vizuri zaidi na tutafurahia.
Joho aliwahi kuhudumu kwa muhula miwili kama gavana wa kaunti ya Mombasa na hivi sasa amepanda ngazi, amepewa wizara kuweza kuhudumia taifa la Kenya. Je, pengine unaona kama kwamba itakuwa na msukumo gani kizingatio kwamba amekuwa mwanasiasa tajika katika kaunti hii ya Mombasa na hasa katika siasa zake za ukanda wote wa Pwani?
Kusema kweli Joho ni mchapakazi na amehudumikia miaka yake 10 kwa vizuri na anazidi kujitahidi kama inavyoonekana, na tunapendelea yani iwe hivyo kwa wengine wote. So tunafurahia Joho kupata hiyo kama kuwekwa hiyo waziri ya madini, na tunashukuru sana sisi kama wakazi wa Mombasa yote. Ndio.
Kwa hivyo pia naona kwamba idadi kubwa ni ya watu ambao wameweza fika hapa, pengine unaweza kujua tu maeneo, baadhi ya maeneo ambayo wametoka na kilele hasa cha kutangamana kwenyu ni ipi?
Kutengamana kwa leo ni kufurahia kwa kuchaguliwa Hassan Ali Joho.
Unaweza kupokea ripoti hiyo kivipi?
Hiyo tumepokea kwa sababu wengine sisi tumepata ile kazi ya Mombasa.
Mmeweza kujua vipi? Swali langu, mmeweza kujua vipi kwamba Joho alikuwa ama baadhi ya wale ambao wameteuliwa na Rais William Ruto?
Tumeweza kujua kwa vyombo vya habari kwa sababu ametangazwa na tumesikia. So tumejitahidi kufika hapa haraka tujumuike.
Na pengine kuna hisia kwamba pengine kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajua kwamba yuko kwenye ile orodha, ama kwa sababu ikilinganishwa kwamba ni muda mchache tu tangu matangazo hayo, lakini naona idadi ya watu hapo inakaa imeongezeka na ikawa kubwa zaidi.
Hapana, ni kusikia na watu kufurahika, lazima wajumuike, wawajibike kama watu wa Mombasa, waje kwa pamoja kushirikiana. Ndio.
Sasa pengine pia mtazamaji nimpe nafasi dada moja tu, pengine mara tukiweza kuzungumza naye dakika moja tu, ndio nani kwa majina?
Naitwa Bahati. Bahati.
Mbona umeweza kufika hapa leo kwa leo Bahati?
Tumeitwa na gavana. Tumeitwa na gavana.
Kufanya nini?
Maita Mombasa yangu wote haya. Hatujajua twaitiwa nini.
Sasa basi mtazamaji asikie kwamba yeye ameweza kufika hapa na haja kupata taswira kamili hasa amekuja hapa kufanya nini. Pengine kijana huyu, pengine tueleze tu kwa majina yako, nani, mbona umefika hapa kwa leo?
Naitwa Haitham Athman. Niko hapa.
Sauti tafadhali.
Naitwa Haitham Athman kumcongratulate Mheshimiwa Joho, Hassan Ali Joho. It's a big improvement kwetu sisi kama wapwani. Tunaona tusongea step by step. So tunampa ongera kwa kila kitu na tunamtakia hiyo safari mpya ambayo atapatikana nayo njema.
Joho amekuwa miongoni mwa ama baadhi ya wale wanasiasa ambao wamekuwa vigogo katika upande wa upinzani. Je, pengine unahisi kwamba sasa serikali saa hizi imeweza kuchukua nguvu za upinzani katika jaribio hilo la kuweza kuwahusisha katika kuendesha taifa hili la Kenya kupitia uteuzi huu wa mawaziri?
Ni kazi yake anayoifanya, hard working, smart, kila kitu. Kwa hivyo you deserve kupata ile nafasi, na tutaona, tumpe nafasi atuoneshe maendeleo yake na atakachokifanya. Ni muhimu tumpe nafasi miaka ambayo alopewa na term yake. Tuwe na subra na yeye. Kwa hivyo let's give him a hope, good things are coming.
Pengine mwisho kabisa, hivi majuzi tumeweza kushuhudia maandamano yakifanyika hapa Mombasa na katika maeneo tofauti nchini. Vijana wa Gen Z wamejitoza barabarani kuweza maandamano dhidi ya serikali. Na je, pengine swala la kwanza, waona pengine uteuzi huu utamaliza maandamano, na je, pengine itakuwa na sura gani hasa katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama kijana?
Sura itakuwa nzuri, jambo la kwanza. Kwa hivyo ndo nasema tumpe nafasi, na vijana tumeonyesha kuwa we need changes. Ndo changes ya kwanza kama yamepewa Mheshimiwa Hassan Ali Joho, so let him give him hope, tumuone atafanya nini, lakini namuamini na kwa uwezo wake inshallah good things are coming for him. So all the best, Mheshimiwa.
Mtazamaji, kama nilivyoanza kukutajia ni kwamba ni maandalizi tu ambayo yameweza kushika kasi, na kwa hakika idadi ya wakazi bado wanaendelea kufika, lakini tutakupa mengi zaidi kuhusu yale yote ambayo yataweza kujiri, ikizingatiwa kwamba ni mawaziri wawili ambao wameweza kuteuliwa kutoka ukanda huu wa Pwani, mwingine akiwa ni waziri Salim Mvurya ambaye alikuwa pia gavana katika kaunti ya Kwale, ameweza kupata nafasi ya kuweza kuhudumu katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutakupa taarifa zaidi hasa kutokana na hisia za wakazi wa ukanda huu wa Pwani ama sehemu ya pwani ya Kenya kutokana na matangazo yake Rais William Ruto. Frida.
Mutai, mwanahabari wetu kutoka ukanda wa